Sasa vijana, na kijana hapa ameuliza swali zuri sana, amesema changamoto ya walimu, na nataka niwataarifu vijana mfahamu, lakini niwataarifu wa Tanzania wote kwamba mwaka huu kuna ajira mpya 12,000 za walimu. Serikali inatarajia kuajiri walimu 12,000 wapya, na inafanya hivyo ili kuhakikisha sasa kwenye shule hizi na hii miundombinu mizuri ambayo imejengwa ya kutoa elimu iliyo bora inapata walimu wa kutosha ili elimu iweze kuwafikia kama ilivyotarajiwa. Kwa hiyo niwahakikishie wanafunzi kwamba serikali yenu makini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua umuhimu wa kuwaletea walimu, na ndio maana kimetoka kibali cha kuajiri walimu 12,000 katika mwaka huu ambao watakuja kupangwa katika shule mbalimbali ikiwemo shule yenu. Kwa hiyo mtarajie mtapata walimu. Mtafanya tathmini za kwenu, mtizame yale maeneo ambayo yana upungufu mkubwa, muweze kufanya msawazo wa walimu, kuhamisha walimu kwenye maeneo mengine, kupunguza ukali wa upungufu kwenye shule husika. Kwa hiyo naomba hayo utayafanya kwa upande wako, lakini serikali inatambua umuhimu wa kuleta walimu na italeta walimu kwa sababu mwaka huu kuna walimu 12,000 ambao wataajiriwa ili waweze kuja kuwafundisha wanafunzi. Si ndio vijana? Ndio. Natamani siku moja na ninyi muwe kama Dr. Samia Suluhu Hassan, si ndivyo? Ndio. Sasa wito wangu wa kwanza kwenu, kwa sababu serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya jitihada kubwa sana ya kuhakikisha kwamba inaboresha miundombinu, lakini kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira wezeshi kabisa ya kuwafundisha ninyi wanafunzi ili mpate elimu iliyo bora. Jukumu lenu ninyi ni kuhakikisha kwamba mnasoma kwa bidii. Sawa vijana? Ndio. Ili tuunge mkono dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha Watanzania wanapata elimu iliyo bora.